Alright, don't what this right now. Welcome back and this is J4TV and I am Omari Jumanne Kambangwa. Karibu sana, hii ni J4TV na leo story ambayo ina trend sana huko Instagram au kwa Instagram social networks au mitandao ya kijamii ni story kuhusiana na Diva ambayo Wahara Zaro anapatikana katika media ya Clouds FM, lakini pia na msanii Gigy Money ambayo tunamfahamu, au sio? Wazee wa mapaparazzi, simu zenu sipokei. Sasa kuna issue ambazo zinaendelea. Kama tunavyojua Diva, not Lulu Diva, sorry. Diva alishawahi kuwa na matatizo na Diamondplatnumz, aliongea vitu vingi sana kuhusu Diamond na hapa kata akasema kwamba iliishwa kujaza peke yake and stuff like that. Lakini anyway, kuna post ambayo alitweet huko, alipost huko Instagram na hiyo ambayo imemwamsha Gigy na akawa Gigy na hasira na Gigy aliweza kuongea mengi sana kuhusu hiyo post na kutukana matusi mengi kama tunavyoweza kumjua Gigy Money, au sio? Sasa Diva aliposti haya maneno akisema hivi: wiki imeisha, sijabishana na mtu yoyote aliyezaliwa chooni na kupigwa mtungo huko, nishatoka. Mimi sio level hizo. Juzi kidogo tu umetoka kiki, kuja paka la baa muuza pedi. Usianze ukaona tuko sawa bure. I don't battle na manyao. Wakati soli ya kiatu mtu mfupi mtu mwenyewe public toilet, yani choo cha umma, kila mtu anajisaidia kwa mia kwa mia, hahaha. Kidogo pia akaendelea kuandika kwamba mwenzangu unitue. By the way, it was very productive week. You going to rest up, go to study, to do an A, to deal with some good deals and sign. You have a good. Lakini kama tunavyoweza kumjua Gigy, yeye hakuweza kukausha na yeye aliamua kujibu kwa video na kusema kwamba yeye mwenyewe anamtamani Diva na angekuwa tayari muda mrefu ameshampiga, lakini amshukuru sana Bidazen, lakini pia hata Boss Ruge. Yes, hii ni mastori mingi mingi, usisahau kusubscribe J4TV ili kupata taarifa nyingi nyingi ambazo tunazidili hapa hapa. See you next time.
You don't own